Changamoto ya tatu inayosababisha watu wasianze biashara ni bidhaa wanazotaka kuziuza. Kuna watu wengine ambao wao wamepanga kuuza bidhaa za aina fulani. Sasa kuna wakati ambao zile bidhaa ambazo wanahitaji wao kuziuza muda wake labda unakuwa umeshapita ama zimeshapotea mtaani. Kwa hiyo anakuwa labda alipanga kuiuza hiyo bidhaa, lakini kwa sababu amefika mtaani amekuta hiyo bidhaa ambayo alikuwa anahitaji haipo, basi anajikuta haanzi biashara kwa sababu ile bidhaa ambayo yeye alikuwa anahitaji aanze kuiuza imepotea mtaani. Na wakati mwingine labda ile bidhaa ambayo yeye anataka aanze kuiuza ni inauzwa gharama kubwa. Kwa hiyo yeye akiangalia pesa aliyokuwa nayo ni ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta haanzi kufanya biashara kwa sababu ile bidhaa ambayo alikuwa anataka kuiuza inauzwa bei kubwa na yeye anacho kipato kidogo. Lakini pia kuna wakati mwingine labda ile bidhaa ambayo yeye alikuwa anataka kuanza kuiuza mtaani, anakuta watu wengi sana na wao wanafanya biashara, wanauza bidhaa ambayo yeye amepanga kuiuza. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona kwamba nikianza kuiuza hii bidhaa na wenzangu wanauza, basi naweza nisipate kitu chochote kile. Kwa hiyo anajikuta anakata tamaa, haanzi kufanya biashara kwa sababu ya changamoto anayokutana nayo, kwa sababu ameona watu wengine wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika biashara yako ni lazima uwe na moyo wa ujasiri, uwe na moyo wa utayari ili uweze kusogea mbele. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuwa umeplan kuuza bidhaa za aina fulani ama kufanya biashara aina fulani, lakini ili uweze kufikia hiyo unaweza kaanza na biashara ambayo inawezekana, biashara ambayo unaweza kaanza nayo ya kipato kidogo, lakini hiyo biashara utaifanya kwa muda fulani, na utakapopata kile kiasi ambacho kwa ukihitaji, basi ukaingia katika hiyo biashara ambayo wewe uko ukihitaji ama kuuza bidhaa ambazo wewe ulikuwa unazihitaji. Lakini unaanzia bidhaa zingine, lakini kwa lengo kwamba zikusukume upate uzoefu, upate ujuzi, lakini pia upate mtaji ili uweze kufikia uuzaji wa bidhaa ambazo wewe ulikuwa ukihitaji. Kwa hiyo katika maisha yako unahitajika uthubutu.